Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Stella Heaven Mosha. Nilikuja Yordani mwaka jana kuanzia mwezi wa 10 na wa 11. Wa 11 nikawa nimemleta baba yangu hapa na mimi nilikuwa na shida ya mgongo na kiuno. Mimi natoa shukrani yangu kwa Mungu, ameniponya mgongo na kiuno. Yaani saa hizi na uwezo.
Ulikuwa na shida ya mgongo na kiuno.
Yes.
Oh, ulikuja lini hapa?
Nilikuwa na mwezi wa 10 na 11 kule Ngaramtoni.
Ngaramtoni, kanisa la kwanza kule.
Yeah, yes.
Oh, kwa hiyo umekuja kumshukuru Mungu amekuponya mgongo na kiuno.
Ehe. Kiuno.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. She's here to testify that Jesus have healed her from back problem, also with a waist problem. She couldn't bow before, but now as she did, she can even bow. We give glory to God.
Na jambo lingine.
Na jambo lingine, kipindi hicho niko Morogoro, nilikuwa nasumbuliwa na roho ya jini mahaba.
Ndio.
Nikaa nimeona kwenye YouTube kuna dada mmoja kutoka Mwanza alikuwa anaumwa sikio.
Ndio.
Akawa amekuja mbele ukamwambia tamka mara 7 Mungu atakuponya. Alipotamka mara 7 akasema nimeponywa.
Ndio.
Nikasema kwa nini na mimi nisifanye kwa imani?
Ndio.
Maana akasema hii kitu kinachokinitokea mimi sikipendi, Mungu naomba unisaidie. Siku nikaomba kwa imani, ile hali ikanitoweka mpaka leo.
Haijarudi tena.
Yes.
Amen. Also, she had another problem. She was consumed by spiritual husband. But by watching YouTube, she saw a lady that having the same problem. She had an ear problem. When Bishop Elibariki Sumbe told her to call Jesus 7 times, she took also the act of faith and called Jesus 7 times on the problem that she had. She's testifying that since then she has been okay with not having the problem ever again. We give glory to God.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu, Yesu ameniponya.
Amen. Mungu akubariki sana.
She give glory to Jesus that healed her.
Neema ya Mungu ikufunike siku zote. Amina. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.